Na machozi, dada hana sauti, njaa imebana, meza haina chakula, tumbo linaugua, giza limejaa chumbani, matumaini hayana njia. Kazi naitafuta inajificha gizani, goli inabisha mlango, sina pa kukimbia. Hiki ni chumba cha maumivu, hakuna faraja, hakuna kivuli. Nalia na kimya, moyo unajikunja. Chumba cha maumivu, maumivu tu. Barabara ni ndefu, viatu vyangu vimechoka, sauti za watoto wa jirani wanalia na kucheka. Najitahidi kuvuka leo, kesho sijui itakuwaje. Maisha yamekuwa jiwe yanaponda roho yangu.
Nitapambana hata kama nitavua utu wangu, hata kama nitazama gizani, lakini sitawaacha Saida na mama wafe na njaa.
Mama na dada yangu, lakini nina mikono mitupu, ndoto zimekanda. Chumba hiki ni baridi, hakuna hata jua. Hiki ni chumba cha maumivu, hakuna faraja, hakuna kivuli. Nalia na kimya, moyo unajikunja. Chumba cha maumivu, maumivu tu, maumivu tu.
Maisha ni kama semina isiyo na rehema. Ukiigiza vibaya, hupati nafasi ya kurekebisha tena. Haipatikani. Kwa hiyo kama kijana, jua kuzichanga karata zako vizuri. Nimejaribu kufanya kazi za mikono yangu, lakini njaa imenishinda. Nimejaribu kuvumilia kila kitu, lakini machozi ya mama yamenishinda leo. Kama maisha yameshindwa kunielewa, basi siwezi kuwa mtu mzuri tena.
Mama na machozi, dada hana sauti, njaa imebana, meza haina chakula, tumbo linaugua, giza limejaa chumbani, matumaini hayana njia.
Bora nilivyokukuta, maana naona mtoko.
Wewe tena kufuatana fuatana mpaka huku, shida nini? Mimi na wewe tushamalizana au?
Tumemalizana. Na vipi hichi kiumbe nilichokuwa nacho tumboni?
Kiumbe gani?
Chula.
Unasemaje wewe?
Sikia. Kipindi unapomwagia mbolea kwenye shamba, ulikuwa unategemea nini? Si ni mazao? Sasa mazao yenyewe ndo haya hapa.
Sikiliza nikwambie wewe. Sisi wauni hatunaga itikadi hizo. Mimi na wewe tumekutana mara hiyo mara moja tu. Na kama una mimba, hiyo mimba sio ya kwangu, ni ya kwako.
Nisikilize. Utake utailea, usitake utailea. Nenda unapoenda, ukirudi unanikuta na mizigo yangu hapa mlangoni kwako.
Fresh mwanangu, usijikuta mjanja. Tutakutana tu macho kwa macho.
Pablo, leo kuna forena niliongea naye, kajaribu kumshawishi ili aongeze nguvu kwenye kazi yetu. Tuishi naye hivyo hivyo kwa sababu hajawahi kufanya kazi hizi hata mara moja.
Kiongozi, unamwamini? Ila muda mwingine huruma sio malezi. Ila kwa kuwa wewe umemwamini, mimi ni nani nipinge sasa?
Yeah, ila kikubwa ni kushirikiana naye tu. Na mimi nimekwambia wewe kwa sababu nakuamini sana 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 sana. Si unajua tuna dili kubwa sana mbele yetu. Hivyo lazima tuongeze nguvu mzee.
Ya, ni kweli. Hilo limeisha. Kikubwa ni kuongeza umakini kwenye kazi yetu. Maana si unajua tunawindwa. Alafu hapa mtaani tumeshakichafua kinoma yani. Na watu wanatuchukia ile mbaya.
Usijali mdogo wangu. Sawa bana. Nadhani unajua kwamba uko na mtu makini sana.
No.
Na sijawahi kuangusha, si ndio?
Yeah.
Huyu forena tuishi naye hivyo hivyo mdogo mdogo, mwisho wa siku atazoea. Au vipi bana? Hivyo.
Hiki ni chumba cha maumivu, hakuna faraja, hakuna kivuli. Nalia na kimya, moyo unajikunja. Chumba cha maumivu, maumivu tu.
Mzigo wako hapa.
Barabara ni ndefu, viatu vyangu vimechoka. Sauti za watoto wa jirani wanalia na kucheka. Najitahidi kuvuka leo, kesho
Nadhani kazi yako nishaikamilisha. Kilichobakia
yamekuwa jiwe, yanaponda roho yangu.
Kuhusu hilo swala la pesa wala usio na wasiwasi. Nitakutumia kwenye simu pesa yako.
Ningewafuta machozi
huwa sipendi kufanya kazi za kitoto.
yangu, lakini nina
Ninapofanya kazi yangu huwa nahitaji pesa yangu kwa wakati. Sasa nitatoka hapa na kwa dakika hizi nahitaji pesa yangu. Kingine
kivuli, nalia na kimya.
ndio kazi ya mwisho kufanya na wewe.
Chumba cha maumivu, maumivu tu.
Sawa. Si unataka kwenda? Nenda. Ila hapa nitakuja. Na ninalijua utakuja. Na siku ukija nitakupa dili la pesa ndogo zaidi ya hili. Macho macho.
Hiki ni chumba cha maumivu, hakuna faraja, hakuna kivuli. Nalia na kimya, moyo unajikunja. Chumba cha maumivu, maumivu tu. Barabara ni ndefu, viatu vyangu vimechoka. Sauti za watoto wa jirani wanalia na kucheka. Najitahidi kuvuka leo, kesho sijui itakuwaje. Maisha yamekuwa jiwe, yanaponda roho yangu. Ningekuwa na nguvu, ningekuwa na njia.
Saida.
Machozi, mama na dada yangu, lakini nina mikono. Ndoto zimekata,
Vipi Saida? Mbona unaonekana na mawazo sana, kulikoni?
hakuna
Alafu shule sijakuona, mwalimu pia alikuulizia sana.
hakuna faraja.
Queen, nawezaje kuwa na nguvu ya kuja shule na wakati tumboni hamna kitu? Na pia mama yangu yupo hoi, na sio kama anaumwa, bali ni njaa tu ndio inayomsumbua, na ndio maana nimeshindwa hata kuja shule, kwa sababu namuonea huruma jinsi anavyoteseka.
Oh, pole sana.
Mimi nitakusaidia kwa leo tu, ila siku nyingine na wewe uchangamke. Kitega uchumi unacho, lakini umekikalia.
Tega uchumi ninacho, mbona sijakuelewa?
Hapo usichokelewa ni nini? Nisikilize. Unajua wewe ni mzuri sana. Hebu tumia huo uzuri wako ili uokoe familia yako kutoka kwenye njaa kali. Utaendelea kumtegemea kaka yako Chuma mpaka lini? Maskini kaka yako mwenyewe sasa. Elimu hana, kazi hana, hata kibarua tu hana. Yupo yupo tu, hana faida yoyote ile.
Usinitukanie kakaangu. Yote uliyoyasema ni kweli, ila moja tu umelikosea. Kakaangu ana elimu kubwa sana na ana degree pia ya mass communication, ila tatizo kazi ndio hajapata. Ila ipo siku Mungu atasikia kilio chake.
Anyway, tusiongee sana. Chukua hii pesa ukanunue chakula ili mama awe katika hali nzuri. Na kingine, fikiria vizuri kuhusu swala nilokuambia. Saida, we ni mzuri, una shepu, kwanza una kisura kizuri cha upole, yote tisa, na huo uosi wako sasa wa jongoo, sipati picha. Mwanaume akigusa tu anakuwa hoi taabani, na inavyosemekana ninyi ni wa moto sana kuliko sisi. Wewe uogope?
Asante. Mungu akipenda tutaonana kesho shule.
Sawa.
Mke wangu,
Mimi mume wangu.
umependeza sana mke wangu.
Asante.
Yaani umependeza kiasi kwamba unanipa mpaka mashaka na ni kwamba ukitoka barabarani huko na hofu sijui itakuwaje mke wangu. Alafu ukiangalia hali yetu tulionayo, hata jiografia hiki chumba chetu mke wangu, na wewe jinsi ulivyopendeza ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuniambia mke wangu hela kusuka makucha yako.
Oh, kuna vitu tu baadhi nimefanya nikapata kipesa kidogo, nikaamua nipendeze namna hii.
Wow. Love you.
Ila mume wangu,
Yeah.
kuna jambo naomba nikuombe kama hutojali.
Mimi jali kuomba kitu na wewe. Omba chochote tu mimi tu sijali.
Okay, sawa. Kama unavyojua mume wangu, biashara yangu imeharibika na wewe hauna kazi, na wapangaji wako nao ni wasumbufu vile vile, na hatujui watatulipa lini. Na kuomba kama inawezekana nitafute kazi nifanye, ili angalau tuweze kuendesha maisha yetu hapa nyumbani.
Mimi nimekuelewa mke wangu. Na sio kama napenda kuishi hivi. Ni mambo tu yameingiliana. Mimi nakuomba usitafute kazi. Nivumilie ndani ya siku mbili hizi nitakupa majibu.
Sawa, nimekuelewa, lakini ngoja ngoja huumiza matumbo.
Usijali. Mimi nakuweka sawa yani. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nakukumbusha tu.
Usijali. Love you.
Dr. Ken, nakusikiliza. Nimeitikia wito wako, lakini naona mpaka sasa hivi uko kimya. Nimekuja na haraka sana. Nimeitikia huu wito kwa ajili ya heshima yako tu.
Ah, Lisa, kwa hiyo leo wewe una haraka, si ndio? Eh? Okay, sawa, kama una haraka unaweza kwenda. Nenda tu.
Mbona unaongea kama kishari fulani hivi? Na nimekwambia tu simple kwamba nina haraka, kuna sehemu nawahi. Yaani ni kama umemind.
Hapana, mimi sijapaniki. Ila Lisa, nahisi umejisahau. Wewe ukilitinginyula la kulitinginyula huko, Stendi ya kwanza kwangu. Sasa leo nakuhakikishia, nakwambia mimi nitakuja.
Sawa. Kuna mtu muhimu sana namwahi. Nafikiri atakuwa amenisubiri sana. Nikutakie jioni njema.
Nye, hawa wanawake hawa. Du. Asala sana.
Naona machozi, tabia sauti, njaa inabana, meza ina chakula, tumbo linaugua, giza limejaa chumbani, matumaini hayana njia.
Mama. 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 Usilale tafadhali. Mama. Mama. Usilale tafadhali, sawa? Usilale mama yangu, sawa? Ona mwanao, naweza nikafanya chochote kile mama yangu ili usiondoke, sawa mama? Aya, amka sasa mama.
Usilie mwanangu, mama yako sina chuki na wewe, ila mwili wangu umeshindwa kuvumilia njaa.
Hapana mama, hapana, hapana. Mama, usikubali udhaifu huo, sawa? Una mimi, sawa? Una Saida, si ndio mama? Niko hapa natengeneza maisha kwa ajili yenu, sawa mama? Sawa mama, usilale basi. Mama usilale. Wewe, mama, mama usilale, ona. Ona mama.
Najitahidi kuvuka leo, kesho sijui itakuwaje. Maisha yamekuwa jiwe,